But nilipoenda Uarabuni mambo haikuwa nzuri kwangu kwa sababu nilifika tu mwezi wa kwanza, wa pili nikaanza kugojeka. Nikagojeka zaidi zaidi mpaka kazi ikanishida. Mwezi wa tatu nikawaambia mi nataka kurudi nyumbani. Wakaniambia huku huwezi rudi. Hapa ulikuja unless umalize contract ya 2 years huwezi enda. Nikawaambia hapana, nafaa kurudi kwa sababu hata mkiniangalia afya imedhoofika. Kusema ukweli kazi inanilemea. Tukafutana futana, wakaniambia kama unataka kurudi itabidi utulipe ile pesa tulikutafutia nayo papers. Ambapo nikawauliza ni how much, wakaniambia wanataka 5000 dirham. Ambapo tulipopiga Kenya ilikuwa 100 and something. Sasa nikaangalia nikaona huku nilitoka juu ya shida. Na kweli hata nikiona mtu mwenye naweza ambia hapa anitumia hakuna. Sasa ikawa ni vita vita tunafutana. Mzee alifikiria atumie njia ya embassy, but nikaona kwangu itakuwa shida kwa sababu nikienda sikutumia embassy, walinitumia visa kwa email yangu, so hakuna mahali embassy iliingilia, so kuhusisha embassy tena ingekuwa shida. Na sasa nikamwambia asijaribu, cause niliona akijaribu maneno ya embassy pale wanaweza nimaliza nikiwa nangoja hiyo process. Nikamwambia hakuna haja, wacha nione nifanye kazi mpaka mahali nitakufia. Nikikata roho nikiwa sija save pesa yao, munisahau na mjue hamuna mama, ujue vile utafanya na watoto. Sasa ambapo nikawa naomba tu naambia Mungu, ukiniemesha tena nione watoto wangu tena, Mungu nitashukuru. Nilijikaza nikafanya kazi. Nilifanya hiyo miezi ingine yote, tukahesabiana pesa yao mpaka mahali ilifika, nikawauliza imefika, wakaniambia eh, nikawaambia kama nimewapea sasa niruhusuni niende nyumbani. Ikawa haikuwa rahisi, wakakataa, wakaniambia hata kama umetulipa hatukulipii ndege, ujue vile utafanya. Ikawa sasa nikapigia back mzee nikamwambia zile pesa nilituma za mwezi wa tatu, tafadhali ninunulie tiketi nirudi. Ambapo ndio alikuja akanunua ticket hapa na akanitumia pale. Wakanipeleka airport, wakanirudisha nikarudi hapa. But sasa nimerudi hapa nikiwa mgonjwa kabisa. Nimekuta mzee mgonjwa, alilemewa zaidi wakati nilimwacha. So sote wawili tuko wagonjwa. Na tuko kwa nyumba ya kurent. Tuko na watoto, kijana sahii alikuwa form 2, ndiye alikuwa anaenda form 3. Sote wawili tuko kwa nyumba. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hata kidogo. Tuling'ang'ana, mimi ilibidi sasa nikae kama nimepona ili nisaidie huyo. Ndipo nilipokuja nilikaa tu siku kidogo. Kuna friends walikuwa wanakuja kunitembelea. Wengine wanakuja wananinunulia kaunga, kasukari. Mwezi wa kwanza wa pili nikawa ni kama nimerudisha afya kidogo. Nikaanza kutafuta vibarua. Nikaenda nikatafuta kibarua ya nyumba hapa Riara. Nikawa nafanya, nikafanya for 8 months. Nikiwa na support kulipa nyumba na kununua chakula. Naye mzee kwa hiyo kipindi akawa sasa amezidiwa zaidi, ikabidi nimpeleke hospitali St. Mary's. Akaenda akafanya operation, hiyo growth ikawa imetolewa. But kutoka hapo tangu alipokatwa hiyo kidonda ilikataa kupona mpaka saa hii. Saa hii anatoka, ilibidi atoke kwa sababu na mimi ile kibarua yangu ya nyumba nilikuwa nafanya ilifika mahali ikakatika. Na sasa ikawa mimi sifanyi kazi unless nitoe tu vitu, kuna tu vitu natoaga saa ingine nasurulisha napata tu ya sukari.